Ni dogo bibi?
Hapana.
Sasa kwa nini hujashuhudia Mungu kwamba Mungu nilikuwa na hali hii, alafu sasa hivi niko?
Mungu, nilikuwa na hali nilikuwa naumwa, sasa hivi nimepona.
Pigia Yesu makofi mengi. Mungu akubariki mama.
Asante baba.
Na nimefurahi kuona uko mzima.
Asante.
Yale mapito hayatembei tembei tena.
Hamna.
Wala koo halina shida tena.
Ah, ah.
Mungu amekuponya.
Mungu ameniponya.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Mungu.
Hebu mupe Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante kwa ajili ya neno ambalo umenipatia. Mimi ninalibariki kwa neema yako. Ninakupa heshima, ninakupa utukufu, maana wewe ni Mungu. Na neno ambalo umenipa, ninajua umenipa kwa majira sahihi na wakati sahihi, na umekuwa na kusudi sana juu ya watoto wako na maisha yao. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Roho Mtakatifu, ninajua kabisa utaenda kusema nasi na kujifunua, utaenda kuongea nasi mambo mengi kabisa. Yote yatakuwa kwa ajili ya utukufu wako. Na ninaomba kila atakayelipokea hili neno, Baba, likawe na mabadiliko kwenye maisha yake, likamjenge kiroho, likamjenge kimaisha, maisha yake yakabadilike kupitia hili neno. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umenipa cha kusimama tena mwaka huu mbele za uso wako. Baba, ninakupa heshima na utukufu, na nikiwabariki watoto wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulisema mwaka huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa kusikilizwa. Mwaka wa kusikilizwa. Mwaka wa kusikilizwa. Andika kwenye kitabu chako. Natamani kwenye maisha yako au kwenye mwaka huu ukawe ni mwaka wa kusikilizwa. Wa kusikilizwa. Umekuwa ukifanya vitu vingi au mambo mengi ama ukizungumza na watu wengi unakosa kusikilizwa. Hasa natamani mwaka huu ukawe ni mwaka wa kusikilizwa.
Amen.
Ofisini kwako pale ukasikilizwe.
Amina.
Kwenye biashara yako pale ukasikilizwe.
Amen.
Kwenye ndoa yako pale ukasikilizwe.
Amina.
Wewe unafanya biashara, basi Mungu akupe neema ya kusikilizwa na wateja wanaokuja kwenye biashara yako.
Amen.
Kwenye vikao vya familia yako ukapate neema ya kusikilizwa vizuri. Sema amen.
Amen.
Mungu
Amina.
Kusikilizwa ni nini? Kusikilizwa ni nini? Kusikilizwa ni nini? Unajua unaweza ukasikia tu kusikilizwa alafu usielewe, ama Mungu atanipa neema ya kusikilizwa alafu usielewe. Sasa kabla ya kwenda kwenye mambo mengi, lazima tujue maana ya kusikilizwa, ama kusikilizwa inaleta maana gani? Kwa nini nasema huu ni mwaka wa kusikilizwa? Usiposikilizwa mwaka huu, kuna vitu havitatokea kwenye maisha yako.
Amen.
Usiposikilizwa mwaka huu, kuna vitu havitakufuata. Kwa hiyo ukisikilizwa, kuna vitu vingi vitatokea na kuna vitu vingi vitakufuata. Kwa nini? Umesikilizwa. Amen.
Amen.
Na kusikilizwa ni heshima. Unaonaje ukalizungumza jambo mahali alafu hakuna mtu anayesikiliza? Ofisini kwako pale unasema kitu, hakuna mtu anayesikiliza. Kanisani kwako unazungumza, hakuna mtu anayesikiliza. Manake hauheshimiki. Sasa kusikilizwa ni heshima. Kwenye ndoa yako kama mwanamke unazungumza jambo kwa mume wako, anakusikiliza, anakuheshimu. Ofisini kwako unasema jambo, unasikilizwa, ni heshima. Sasa kuto kusikilizwa, kwa lugha nyingine, hauheshimiki.
Hauheshimiki. Unashangaa uko kwenye biashara yako, lakini hakuna anayekusikiliza. Uko ofisini kwako, lakini hakuna anayesikiliza. Kwenye familia yako hakuna anayesikiliza. Leo ninakuombea Mungu akupe neema yatakayosababisha usikilizwe kwenye ofisi yako, usikilizwe kwenye biashara yako, usikilizwe kwenye ndoa yako, usikilizwe kwenye mahusiano yako, usikilizwe kwenye kazi yako. Popote ulipo, Mungu akupe neema mwaka huu ya kusikilizwa. Sikilizwa. Mambo makubwa hayawezi kutokea leo usiposikilizwa. Baraka za Mungu haziwezi kutokea kwenye maisha yako usiposikilizwa. Maanake Mungu asiposikiliza maombi yako, kuna vitu havitokei. Lakini Mungu akiconcentrate kusikiliza maombi ya mtoto wake, akiwa makini kuyasikiliza yale maombi, maanake atayajibu. Maanake akiyajibu, kuna vitu vitaenda kutokea. Lakini Mungu asipokusikiliza ama usiposikilizwa, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Hausikilizwi. Hausikilizwi. Kusikilizwa ni nini? Kusikilizwa ni namna ya kulizungumza jambo, ni namna ya kulizungumza jambo na kupokelewa katika hali ya utulivu. Kwa maana yake umesikilizwa. Kusikilizwa ni namna ya kulizungumza jambo na kupokelewa katika mazingira ya utulivu. Kwa lugha nyingine, umesikilizwa. Jambo ukilizungumza alafu likapokelewa katika hali ya utulivu, katika mazingira ya utulivu, maanake watu wamekusikiliza. Na kama likipokelewa katika mazingira ya utulivu, maanake umesikilizwa. Na kama umesikilizwa, kwa lugha nyingine, umepata kibali. Sema amen.
Amen.
Na mwaka huu nakuombea usikilizwe sana. Kwenye biashara yako pale usikilizwe, ofisini kwako pale usikilizwe. Ukilizungumza jambo kila mtu atamani kukusikiliza. Ukisema jambo kila mtu atamani kukusikiliza. Mwaka huu usiwe mwaka wa kawaida kwenye maisha yako, uwe ni mwaka wa kusikilizwa. Ni watu wazuri kabisa, lakini waga wakizungumza jambo mahali hawawezi kusikilizwa. Manake kuto kusikilizwa kwa lugha nyingine ni kuto kuheshimika ama hauheshimiki. Mtu asiyesikilizwa hawezi kuheshimika. Wewe zungumza jambo mahali alafu uone kila mtu akusikilize, au unazungumza jambo mahali alafu unaona kila mtu ananyanyuka anaondoka, maana yake hauna heshima ama hauheshimiki. Sasa kusikilizwa kwa lugha nyepesi ni kuheshimika. Huyu bwana anaheshimika sana bwana. Akizungumza jambo mahali lazima asikilizwe, maanake anaheshimika. Sasa heshima yako ikiondolewa, popote utakapokuwepo, popote utakaposimama, ukizungumza jambo ama ukilisema jambo haliwezi kusikilizwa. Na kama haliwezi kusikilizwa, kwa maana nyingine hauna kibali, hauna kibali. Mtu anaweza akaongea toka asubuhi mpaka jioni na wala hamna mtu anamsikiliza. Watu wanayapuuzia maneno yake. Maanake mtu huyu haheshimiki, mtu huyu hana kibali. Sasa Mungu akupe neema mwaka huu, popote unaingia, ukizungumza jambo wakusikilize.
Amen.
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 Sababu ukisikilizwa kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini usiposikilizwa maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu hata Mungu yule anayemuandaa kwa ajili ya maisha yako lazima akizungumza, ukizungumza jambo na yeye akusikilize, upate kibali kwake. Lakini asipokusikiliza hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote.
Ndio maana maisha ya watu wengi hayabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu hawasikilizwi. Sema amen. Sema amen tena.
Amen.
Kwa hiyo mimi natamani mwaka huu ukawe ni mwaka wa kwako wa kusikilizwa tu.
Amen.
Yaani wa kusikilizwa tu.
Amina.
Pale ofisini kwako kama ulikuwa unadharaulika, huu ukawe ni mwaka wa kusikilizwa.
Amen.
Pale kwenye biashara yako ulikuwa unadharaulika, huu ukawe ni mwaka wa kusikilizwa.
Ndio. Amina.
Kwenye ndoa yako ukadharaulika, ukawe ni mwaka wa kusikilizwa.
Amen.
Ukisema jambo linasikilizwa.
Amina.
Maana yake maneno yako yamepata kibali. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, mwaka huu maneno yangu yakapate kibali.
Bwana Yesu, mwaka huu
Nikizungumza jambo nisikilizwe. Sema amen. Nataka sauti tena. Sema Bwana Yesu, yakapate kibali.
nikapate kibali.
Nikizungumza jambo mahali popote nisikilizwe.
Nikizungumza jambo mahali popote nisikilizwe.
Unajua nisikilize, nikwambie. Ukizungumza jambo likisikilizwa, litatendewa kazi. Likitendewa kazi litaleta matokeo. Lakini ukizungumza jambo lisiposikilizwa, haliwezi kutendewa kazi. Ndio maana kuna watu wengi leo mambo yao hayaendi. Wakati mwingine haujalogwa, hauna neema ya kusikilizwa. Yaani maneno yako ni mazuri lakini hayana lizwa, yamesababisha baraka ambazo Mungu aliziachilia kwenye maisha yako zisije kwa wakati. Kwa nini? Chochote unachokizungumza hakina baraka, hakina neema ya kusikilizwa. Ndio maana nataka mwaka huu ukawe ni mwaka wa kusikilizwa, ili chochote unachokisema kiweze kusikilizwa na kutendewa kazi kwa wakati.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini usiposikilizwa hauwezi kuheshimika. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Sema Bwana Yesu, mwaka huu nitasikilizwa.
Bwana Yesu, mwaka huu nitasikilizwa.
Sema amen. Usiposikilizwa kwenye ofisi yako, kazi yako haiwezi ikadumu. Usiposikilizwa. Usiposikilizwa kwenye biashara yako na wateja wanaokuja, maana yake biashara yako haiwezi ikawa na maongezeko. Kwa nini? Wateja wanaokuja kama hawakusikilizi, maana yake hiyo biashara haiwezi ikafanyika ama haiwezi ikaenda. Sasa itaendaje kama hatusikilizani? Itafanyikaje kama hatusikilizani? Kwa hiyo inabidi Mungu akupe neema mwaka huu ya wewe kusikilizwa. Ukiongea jambo mahali wanakusikiliza, alafu wanalitendea kazi.
Amina.
Wakilitendea kazi, kesho linaleta matokeo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema maneno yangu yakasikilizwa mwaka huu, na yakisikilizwa yalete matokeo.
Nisikilize. Yalete matokeo.
Amen.
Amen.
Haleluya. Yes, Mungu akupe neema ya kusikilizwa. Sema amen. Usiposikilizwa maana yake hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko kwenye maisha yako. Ndio maana tunatamani Mungu atupe neema ya kusikilizwa. Unasema jambo mahali, kila mtu anatamani uongee. Kila mtu anatamani. Ujaona hata wakati mwingine kwenye vikao watu wanasema angeongea fulani bwana, ndio tungeweza tukamsikiliza, lakini huyu hatuwezi kumsikiliza. Maana yake huyu haheshimiki. Kuna watu leo heshima imeondolewa kwa sababu ya kutokusikilizwa. Sasa Mungu anakuachilia neema ya wewe kusikilizwa, maana yake anarejesha kitu kinaitwa kibali. Sema kibali. Sema mwaka huu nitatembea na kibali.
Nitatembea na kibali.
Popote nitakuwepo, nikizungumza jambo nitasikilizwa, na nikisikilizwa litafanyiwa kazi, na nikifanyiwa kazi litaleta matokeo.
Popote nitakuwepo. Nikizungumza jambo nitasikilizwa. Nikisikilizwa na litafanyiwa kazi. Na likifanyiwa kazi litaleta matokeo.
Amen.
Amen.
Hiyo kitu ni ya muhimu. Lakini kama usikilizwi, maisha yako haiwezi kubadilika. Ndio maana natamani Mungu akupe kibali sana, ama maneno yako yapate kibali sana. Ndio maana yake maandiko wakati mwingine anasema sisi ni chumvi ya dunia. Kazi ya chumvi ni kuleta nini? Ni kuleta nini? Kuleta ladha. Maneno yako yawe na ladha. Maneno yako yakiwa na ladha, kila mtu atatamani kukusikiliza. Fulani akiongea Bwana anabarikiwa sana. Fulani akizungumza Bwana anabarikiwa sana.
Fulani Bwana akizungumza popote, yani huwa anabarikiwa sana. Maana yake ni mwaka wa kusikilizwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiona unakuja kanisani unakaa tu dakika 5 umeshasinzia. Maana yake wewe huu mwaka unaweza ukasinzia tu na vitu vyako vikasinzia. Hata ukizungumza jambo haliwezi likasikilizwa. Sema amen. Amen. Usio ni mtu wa kupenda kusinzia sinzia kanisani. Unajua hii ingekuwa ni sehemu ya kulala tungeweka na vitanda. Sema amen. Lakini hapa ni sehemu ya kuja kupokea. Na baada ya kupokea ukiondoka, mabadiliko yanaenda kutokea. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mwambie mwenzako mwaka huu nitasikilizwa. Sema amen.
Amen.
Nataka unisomee andiko. Nataka unisomee andiko la Samueli wa pili mstari wa 15. Samueli wa pili mstari sura ya 15. Samueli wa pili mstari sura ya 15 na mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza utasoma pale mpaka hapo kwenye watatu. Hebu soma.
Nitasoma.
Soma.
Ikawa baada ya hayo, Absalomu akajiwekea tayari gari
Ikawa baada ya hayo, Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 Wa kupiga mbio mbele yake.
na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Mstari wa pili.
Absalomu, kumbuka, ni mtoto wa Daudi. Absalomu ni mtoto wa nani?
Wa Daudi.
Kanisa nasema na kanisa. Absalomu ni mtoto wa nani? Sema Absalomu ni mtoto wa Daudi.
Absalomu ni mtoto wa Daudi.
Absalomu ni mtoto wa Daudi. Hebu rudia mstari wa kwanza, soma.
Ikawa baada ya hayo
10 19 mpaka 22. Matendo ya Mitume 10 19 mpaka 22. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 10 19 mpaka 22. Biblia inasemaje?
Itasoma.
Karibu.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono.
Na Petro alikuwa akifikiri yale maono.
Roho akamwambia,
Roho Mtakatifu akamwambia, wako watu watatu Wanakutafuta.
wako watu watatu wanakutafuta. 20.
20.
Basi ondoka, ushuke ufuatane nao,
Basi ondoka, ushuke ufuatane nao, usione hofu, usiwe na mashaka, kwa maana ni mimi Niliyewatuma.
usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. 21.
21.
Petro akawashukia wale
Petro akawashukia wale watu akanena, Mimi ndiye ninayemtafuta.
akanena, mimi ndiye ninayemtafuta. Mmekuja kwa sababu
Mmekuja kwa sababu Mmekuja kwa sababu gani?
gani? Mstari wa 22.
Wale watu wakajibuje?
Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchajua Mungu, mtu mwenye aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika
Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mcha Mungu, mtu aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako.
mtakatifu kutuma watu kwako, Uende nyumbani kwake.
Alionywa na malaika watakatifu kutuma watu kwako, bali aje nyumbani kwako, uende nyumbani kwake apate Kukusikiliza.
apate kukusikiliza. Maneno
Kornelio alionywa, usitume watu kwa Petro, bali unatakiwa uende kwa Petro ukasikilize maneno yangu kwa Petro. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka mwaka huu watu wakija kwenye maisha yako wakusikilize. Aya 14, soma. Inasemaje hiyo Zaburi 19 mstari wa 14? Biblia inasemaje? Zaburi 19:14 inasemaje? Bado hujafika?
Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu Yapate kibali.
na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Yakipata kibali yatasikilizwa.
Ndio maana nilisema mwaka huu nataka Mungu akusikilize, watu wakusikilize, vitu vikasikilizwe. Mawazo yangu na maneno yangu na mawazo yangu. Hebu rudia.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo.
yapate kibali mbele zako.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo. Kumbe kuna mawazo ya moyo. Kuna maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu, lakini kuna mawazo ya moyo. Mawazo yanaanziaga ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana maandiko wanasema linda sana moyo wako. Sasa Biblia inasema, rudilia tena mwanangu hapo hiyo andiko.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Kwa hiyo maneno yako yasipopata kibali hayataweza kusikilizwa. Mawazo yako yasipopata kibali mbele za Mungu hayataweza kusikilizwa. Ndio maana maandiko yanasema maneno yangu na mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Manake maneno yako yapate kibali mbele za Mungu uweze kusikilizwa. Maneno yako yapate kibali mbele za Mungu usikilizwe, na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Mungu uweze kusikilizwa. Kwa hiyo maneno yako yasipopata kibali hayawezi kusikilizwa. Ukiwa na wazo lakini lisipopata kibali mbele za Mungu, na hilo wazo lisipopata kibali mbele za Mungu, maana yake haliwezi likasikilizwa. Sasa tunatamani mwaka huu chochote utakachosema ukizungumza kisikilizwe. Sema amen.
Amen.
Maneno yako yapate kibali. Sema mwaka huu maneno ya kinywa changu yapate kibali.
Mwaka huu maneno ya kinywa changu yapate kibali.
Unafahamu siri ya maneno yako kupata kibali ni nini? Siri ya maneno yako kupata kibali unajua? Eh? Mgeukie mwenzako mwambie usiwe mropokaji. Mgeukie mwenzako.
Usiwe mropokaji.
Mwambie usiwe mropokaji, mguse.
Amina. Usiwe mropokaji.
Unajua shida ya rafiki aliye pembeni yako ana maneno sana. Sema amen.
Amen.
Sasa mwambie usiwe mropokaji ili maneno yako yapate kibali.
Usiwe mropokaji ili maneno yako yapate kibali.
Sema amen.
Amen.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu bali ili uweze kusikilizwa. Kwa hiyo Mungu aweze akaachilia kibali kwenye maneno ya kinywa chako kama we ni mtu wa kuropoka ropoka ropoka. Yaani ukiona jambo utulii unataka uropoke. Ukiona kitu utulii unataka useme. Kuna vitu vya kusema, kuna vitu vya kunyamaza. Kuna vitu vya kuzungumza, kuna vitu ustahili kuzungumza.
Amen.
Ili maneno yako yapate kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Sema amen.
Amen.
Sio kila kitu unaongea. Kuna vitu havistahili kuongea. Sema amen kubwa.
Amen.
Soma Yeremia 37 na mstari wa 20. Leo sisemi maneno mengi sana. Yeremia 37 mstari wa 20. Biblia inasemaje hapo? Yeremia 37 mstari wa 20. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Na sasa unisikilize, e Bwana wangu mfalme, maombi yangu
Na sasa unisikilize, e Bwana wangu mfalme. Na sasa unisikilize, e Bwana wangu mfalme, maombi yangu
yakapate kibali
yakapate kibali mbele zako.
mbele zako.
Yaani maombi yangu, maneno yangu yakapate kibali, maana yake yakasikilizwe. Rudia hiyo andiko.
Na sasa unisikilize,
Na sasa unisikilize, e Bwana wangu mfalme.
e Bwana wangu mfalme, maombi yangu yakapate kibali mbele yako.
Ehe. Maombi yangu yakapate kibali mbele yako.
Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi.
Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani. Sema amen. Maneno yangu yakapate kibali, usinirudishe nyumbani mwa Yonathani. Sema amen.
Amina.
Unajua maneno yakipata kibali, maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Lakini maneno yako yasipopata kibali, maana yake hakuna nini? Hakuna mabadiliko. Sema hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko.
Sema mwaka huu Yapate kibali, yapate kibali, yapate kibali, yapate kibali.
Mwaka huu Yapate kibali. Yapate kibali. Yapate kibali. Yapate kibali.
Amen.
Amen.
Wangapi wanatamani mwaka huu maneno yao yapate kibali, yasikilizwe?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu lazima usikilizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu lazima maneno yako yasikilizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu lazima utembee na kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu lazima kuwepo usikilizwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anaongea na watu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hapo ndo nikamuogopa Mungu. Nikamwambia Mungu, huyu mtu nilimuona katika ulimwengu wa roho, lakini picha ninakuja kuiona halisi. Sikiliza nikwambie, usilidharau jambo unaloliona kwa njia ya ndoto ukasema hii ni ndoto tu. Usidharau, lifanyie kazi, litatimia katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amen.
Sasa mimi hili jambo nililiona kwenye ndoto, lakini nakuja nakutanishwa na huyu mtu katika ulimwengu wa mwili, lakini tayari ananiheshimu, lakini tayari ananiambia ngoja ninunue chakula, lakini tayari tunakula naye chakula, lakini alikuwa ni adui. Sasa adui nakula naye chakula, alafu ananiambia chochote utaona mtumishi wa Mungu, we niambie, mimi niko tayari kukusikiliza. Na Mungu akupe hiyo neema na wewe maadui zako wawe chini ya miguu yako, wakikuona wakusikilize, wakikusikiliza watafanya vitu kwako.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Neema ya kusikiliza. Lazima tujue Mungu anataka nini kwenye maisha yetu mwaka huu. Lakini tukifundisha vile vitu ambavyo havitasababisha Mungu aweze kujidhihirisha kwenye maisha yako, hata baraka zako zinaweza zikachelewa. Sema amen.
Amina.
Natamani mwaka huu ukawe ni mwaka wa wewe kusikilizwa.
Amen.
Sema mwaka huu ni mwaka wa kusikilizwa.
Mwaka huu ni mwaka wa kusikilizwa.
Sema nitasikilizwa na watu, nitasikilizwa na Mungu, nitasikilizwa na vitu.
Nitasikilizwa na watu. Nitasikilizwa na Mungu. Nitasikilizwa na vitu.
Sema amen.
Amen.
Yaani vitu vikusikilize, yaani pesa ikusikilize. Ukiitaka pesa ikusikilize. Ukitaka vitu vya dunia hii vikusikilize. Mungu nataka unipe gari, vitu vyenyewe vinakusikiliza. Mungu nataka unipe kiwanja, vitu vinakusikiliza.
Amina.
Mungu nataka unipe nyumba, vitu vikusikilize.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema ya kusikilizwa na vitu mwaka huu. Pesa ikusikilize mwaka huu. Ikikusikiliza itakufuata. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwenye Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia.
Kujia.
Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Na amani.
Ndivyo mema yatafanyaje?
Utakapokujia.
Mema hayaji hivi hivi. Ukimjua Mungu, cha kwanza unapata amani. Na ukipata amani, mema yanakujia, vitu vinakujia, kila kitu kinakujia. Ukisimama mahali ukiongea unasikilizwa, vitu vinafanyika. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu turudi kwenye kale kamstari ketu sasa, ka Samueli wa pili 15:3. Rudi pale. Rudi pale unisomee tena lile andiko. Kuna kakitu pale. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Naye Absalomu humwambia,
Naye Absalomu umwambia, tazama maneno yako ni mema yenye haki.
tazama maneno yako ni mema yenye haki, lakini
Yaani maneno yako ni mema. Unaongea maneno mema, maneno mazuri, maneno matamu. Maneno yako ni mema na yenye haki. Maana yake ni maneno mazuri, maneno matamu, maneno yanayofaa kusikilizwa. Maneno mazuri, maneno matamu, maneno yanayofaa kusikilizwa. Tazama maneno yako ni mema na yenye haki. Maana yake ni maneno mazuri, maneno matamu, maneno yanayofaa kusikilizwa.
Lakini hapana mtu aliyeagizwa
Lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme
na mfalme kukusikiliza.
Mazuri, lakini hapana aliyetumwa kukusikiliza. Haya maneno ni yenye haki, lakini hapana aliyetumwa kukusikiliza. Sasa mwaka huu ninakuombea kila aliyekuwa akusikilizi 2022 mwaka huu akusikilize kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Akusikilize pale ofisini kwako, akusikilize kwenye biashara yako.
Amina. Amen.
Kila ambaye alikuwa akusikilizi mwaka jana, mwaka huu atakusikiliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yaani kuna watu wakizungumza jambo la maana lakini alisikilizwa. Jambo zuri lakini alisikilizwa. Anatoa ushauri mzuri. Wanaweza akaongea vitu ambavyo havina hata maana, lakini kila mtu akasikiliza na kila mtu akakitendea kazi kitu ambacho hata hakina maana kabisa. Kinasikilizwa, kinatendewa kazi. Lakini maneno yako wewe mtu mwenye haki hayasikilizwi. Tazama, maneno yako ni mazuri na yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa kusikiliza. Ni mazuri na yenye haki. Wewe fikiria unaongea maneno mazuri, maneno yenye haki, lakini hapana aliyeagizwa akusikilize. Kwa nini usisikilizwe? Mungu akupe kibali.
Amen.
Mungu akupe kibali mwaka huu.
Amen.
Usikilizwe na watu, usikilizwe na Mungu, usikilizwe na vitu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ukisikilizwa hautumii nguvu nyingi kufanya vitu. Ukisikilizwa hautumii nguvu nyingi kutafuta vitu. Automatically tu vinakuja vyenyewe, kwa sababu tayari wewe ulishasikilizwa, vinakuja tu. Ulimwengu wa roho ukikusikiliza, yani hata kama mzimu wa kwenu ulikuwa hautaki ufanikiwe, lazima utafanikiwa tu, kwa sababu shetani mwenyewe ameshaogopa.
Ndio. Amen. Amen.
Yaani ukisikilizwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, chochote ulikuwa unahitaji kitokee, lazima kitokee.
Amen.
Kwa nini? Una neema ya kusikilizwa. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna watu vitu vinachelewa kwa sababu wakisema chochote mahali hakuna mtu anasikiliza. Watu wanasikiliza, linapita hapa, linatokea hapa, alafu hawafanyii kazi. Sema amen. Mwaka huu lazima usikilizwe. Haleluya.
Amen.
Sema mwaka huu mimi fulani lazima nisikilizwe.
Mwaka huu mimi Dorcas lazima sikilizwe, tasikilizwa
Sema mwaka huu ofisini kwangu nitasikilizwa.
ofisini kwangu, tasikilizwa mwaka huu biashara yangu tasikilizwa mwaka huu huduma yangu tasikilizwa.
Sema mwaka huu kwenye biashara yangu nitasikilizwa. Sema mwaka huu kwenye huduma yangu nitasikilizwa. Na hayo mafuta yawe juu yako.
Amen.
Usikilizwe. Kusikilizwa unajua ni heshima, eh? Unaonaje ukizungumza jambo alafu kila mtu anasikiliza, alafu kila mtu anafurahia, alafu kila mtu analitendea kazi, alafu linaleta majibu?
Amen. Amina.
Unaonaje? Si baraka hiyo?
Amen.
Na unaonaje ukizungumza jambo hamna mtu anasikiliza? Unashangaa unazungumza kama masaa mawili, unazungumza alafu watu wanaamka, ah, mimi nilijua anaongea kitu cha maana, kumbe anaongea kitu ambacho jamaa hata maana. Kila mtu anaenda na mambo yake. Unaonaje? Sasa hiyo sio baraka. Mwaka huu lazima utembee na hiyo neema. Usifanye vitu kwa kutumia nguvu kubwa. Unazungumza jambo watu wanalisikiliza, alafu wakilisikiliza Mungu anainua watu wa kulitendea kazi.
Amen.
Akiinua watu wa kulitendea kazi, lile jambo linaleta mabadiliko, lile jambo linaleta majibu kwenye maisha yako, ikawe kwako na kwa jamii yako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu achilia neema mwaka huu. Huu mwezi usio wa kawaida kwenye maisha yako, uwe ni mwezi na mwaka wa kusikilizwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Ukisikiliza kubwa kufanya vitu, unatumia nguvu kidogo sana. Hautumii akili kubwa kufanya vitu, unatumia akili kidogo sana, lakini mambo yanayotokea ni makubwa. Kwa nini? Umesikilizwa. Amen.
Amen.
Ukisikilizwa maana yake umepata kibali. Ukipata kibali maana yake ukisema jambo linafanyika.
Ukisema jambo linatokea, ukisema jambo linafanyiwa kazi, likifanyiwa kazi linaleta matokeo, likileta matokeo unaona majibu.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Natamani iwe hivyo kwenye maisha yako. Mungu akupe neema ya kusikilizwa. Imekuwa ni tatizo sana kwa mabinti. Mabinti wengi hawasikilizwi, yaani kwenye mahusiano hasikilizwi, eh? Chochote anafanya asikilizwi. Hasa kule kuto kusikilizwa kumesababisha baraka zake zimechelewa ama mafanikio yake yamechelewa. Lakini Mungu akiachilia neema ya we kusikilizwa, utafanya kitu kidogo sana, utazungumza kitu kidogo sana, lakini matokeo ya kile kitu yatakuwa ni makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakusikiliza. Sema amen. Maneno yako ni mazuri. Hebu kanisa soma hiyo andiko. Kanisa zima soma hiyo andiko. Msimamishe wewe binti hapo pembeni yako. Niongee naye. Ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Mzima? Unajua Mungu ananiambia wokovu umeingia kwenye nyumba yenu. Wokovu. Wokovu. Ulishamwonaga mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo wakati anatembea vile akafika mahali anaona makutano ni mengi, wanaambatana na Yesu. Sasa naye anatamani kumuona Yesu, lakini Zakayo ni mkuyu ili apate kumuona Yesu. Yesu alipofika kwenye ile mkuyu akasimama akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa sababu wokovu umeingia nyumbani kwako. Sasa na wewe nakuona wokovu umeingia. Wokovu, sema amen. Wokovu. Yaani kuna neema imeingia kwenye familia yenu kubwa sana.
Amina.
Kubwa sana. Wewe ni mjamzito?
Ndio.
Mimba ina miezi mingapi?
Mitano.
Mitano sasa. Unajua unazaa mtoto gani?
Hapana.
Nikikwambia nitakuwa nimewahi, niache ache kwanza.
Niambie.
Au nikwambie? Ngoja nikutafute nabii. Leo na yeye atoe unabii nione atasema ni mtoto gani. Biblia inasema Elia alipokuwa na Elisha na familia yako na mzee.
Sijambo. Hawajambo. Hajambo.
Mzee wako ndo mtoto huyu mama?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo so vile unakaa kule karibu karibu na mama au mko mbali?
Tunakaa nyumba moja.
Ah, mnakaa nyumba moja.
Ndio.
Ni kama mko boma moja sasa.
Ndio.
Aha. Sawa sawa. Boma moja. Kwani mama amemsemesha yule, kwani mmemsemesha yule mama Mwajuma kwani?
Hapana.
Si hamjamsemesha?
Ndio.
Sasa na urafiki wako na Mwajuma utakuwaje?
Tutaachana.
Kwa nini sasa mwachane?
Sio urafiki wa kivile, wa karibu kivile.
Sio urafiki wa karibu sana.
Hapana.
Ah. Mnafanya tu naye biashara.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Karoti na vitunguu.
Na yeye
Anafanya bamia na mboga.
Ah, kwa hiyo ni tofauti.
Ndio.
Wewe karoti, kitunguu, yeye ni bamia na ngogo.
Ndio.
Na mnauza sehemu moja?
Hapana, kipindi ya nyuma kabla soko halijaanzishwa ndio tulikuwa tunauza sehemu moja.
Unauza Tengeru?
Hapana, Boma.
Boma.
Na Sadala.
Ah, kwa hiyo sasa hivi amuuzi pamoja, kila mtu yuko kivyake.
Ndio.
Huwa unaomba basi, kwa sababu kuna vitu vinaenda kuachiliwa kwenye maisha yako, lakini vinahusiana na baraka, vinahusiana na yani, kuna vitu naona kuna vitu vinaachiliwa, ni kama swala la pesa, kuna vitu vinaenda kuachiliwa kwenye maisha yako.
Sawa. Sawa. Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo kinachohitajika umuombe Mungu sana, sawa?
Amina. Ndiyo.
Kuna vitu vinaenda kuachiliwa, naona kuna vitu vinaachiliwa, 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 maanake vilikuwa vimezuiliwa, hasa vinaachiliwa.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo kama vinaachiliwa, kuna pesa naona unaenda kuzikamata kidogo, na utafanya fanya biashara mwaka huu.
Ndiyo. Amen.
Naona kama Mungu kuna namna alikuwa anaigeuza ile huzuni yako, anaigeuza ile huzuni yako ili iwe kicheko, anaigeuza ile huzuni yako, na mpaka sasa hivi ile huzuni ambayo ulikuwa nayo kwenye moyo wako imeshageuzwa.
Amen.
Leo kama nabii, siku ya leo tarehe 8 mlivyoniambia, na ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa mwaka 2020 na ninyi mwaka huu, wacha Mungu amtendee huyu dada muujiza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu anakutendea, yani vile naongea, Mungu anakutendea jambo ambalo katika maisha yako litakuwa ushuhuda. Yaani vile ninaongea, Mungu sasa hivi ninavyoongea sasa hivi, Mungu anakutendea jambo ambalo hutaka ulisahau katika maisha yako. Ninavyoongea sasa hivi. Yaani ninavyoongea sasa hivi ndio Mungu anafanya. Ninavyoongea sasa hivi ndio Mungu anakujibu. Ninavyoongea sasa hivi kuna neema inatoka kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko kwa sababu ya kuachilia uzima kwenye maisha yako. Yaani ninapoongea sasa hivi mimi naona uponyaji kwenye maisha yako. Ninavyoongea mimi lakini naona uponyaji.
Amen.
Naongea na naona na Mungu anakuponya. Baba, haya maneno ninayoyasema siyasemi tu ili kuwafurahisha watu, siyasemi tu ili watu wacheke. Ninayasema kwa sababu ni wewe umeniambia. Ndio maana ninayasema ya maneno. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, ninatangaza uzima kwenye mwili kuanzia leo. Kuanzia leo. Vile Mungu aliwakumbuka wakina Sara walipokuwa katika kipindi kigumu, na katika kipindi ambacho ulikuwa unapita kilikuwa ni kipindi kigumu, lakini Mungu amekukumbuka. Milango ya pesa ifunguke kwa wazazi wao. Milango ya pesa ifunguke. Milango ya pesa ifunguke. Asiwepo mtoto aliyepiga goti hapa siku ya kesho asipokelewe shuleni. Asiwepo mtoto ambaye amepiga goti kwenye madhabahu siku ya kesho asipokelewe shuleni. Baba, watoto wote kesho wakapokelewe shuleni. Watoto wote kesho wakapate kibali watakapofika shuleni kwa jina la Yesu. Na mwaka huu usiwe ni mwaka wao wa kawaida. Baba, wakafanyike vichwa, wakafanyike vichwa, wakafanyike vichwa wanapokuwa shuleni. Achilia neema, achilia kibali. Nakataa roho ya kuonewa shuleni na adui, nakataa hiyo roho. Na wale walimu wao ninawaombea wanaowapokea siku ya kesho shuleni, wakapokee kwa upendo kabisa, kwa sababu wazazi wengine wanaowapokea wanapofika shuleni ni walimu wao, walimu wao ni wazazi.